Asante sana ndugu mtazamaji, wewe ambaye unafuatilia RVG. Kama tulivyosema, ni sehemu ambayo utapata maarifa, sehemu ambayo utapata faraja na amani katika maisha yako. Na tulikuwa tunaendelea na mada ya sababu 14 za kwa nini watu wanasema uongo. Tuliangalia sababu 7 na leo tunaendelea kuangalia sababu nyingine 7, jumla ziwe 14. Basi tutaendelea. Sababu ambayo niliishia, nilisema watu wanaogopa ama kuepuka kukataliwa. Kama nilivyotoa mfano, ili mwanaume pengine aweze kukubaliwa, yupo radhi aweze kudanganya ili tu aweze kukubaliwa. Kwa hiyo hiyo ni kati ya sababu ambayo inafanya watu waweze kusema uongo. Na sio mwanaume tu, hata wanawake wapo pia ambao wanadanganya kwa kuogopa kukataliwa. Na ni kukataliwa kwa namna yoyote, sio kwenye mahusiano tu, kwamba mtu yuko tayari kusema uongo ili mradi anaepuka kukataliwa. Sababu nyingine ya kwa nini mtu anasema uongo ambayo tunaiangalia hapa ni muhimu kabisa. Sababu ya 8, watu wanasema uongo ili kuepuka migogoro, kuepuka migogoro pamoja na ugomvi. Wanaepuka migogoro pamoja na ugomvi. Mfano, wengine hawapendi mabishano, hawapendi mijadala mbalimbali. Kwa hivyo unajikuta wengine wanaogopa vipigo, wengine wanaogopa kesi pengine. Kwa hiyo anaona ufumbuzi wake ni bora aseme uongo, ingawa baadaye kama nilivyosema inaweza ikaleta shida zaidi. Na sababu ya 9 ya kwa nini watu wanasema uongo ni kuepuka kujiona mkosaji. Kwenye maisha kila mtu, mimi na wewe ambaye unanitazama, tuna makosa ambayo huwa tunayafanya, lakini mara nyingi kukwepa kuonekana mkosaji, kwa hiyo mtu inampelekea kuweza kusema uongo kwa sababu anaogopa tu kwamba ataonekana yeye ni mkosaji. Na sababu ya 10, wengi tunasema uongo, wengi husema uongo kwa kuepuka kuwajibika kwa shughuli fulani. Pengine ni ofisini, unatakiwa ufanye jambo fulani. Kwa hiyo unapotaka kulikwepa lile jambo, unajikuta unasema uongo ili usiweze kupata adhabu, kupata punishment pale katika kazi yako. Kwa mtu anajikuta amesema uongo. Pengine kama nilivyosema ni watoto, kwa sababu anaogopa kuwajibika, yupo tayari kusema uongo kwamba pengine anaumwa ili mradi tu asiende shule. Lakini mtoto wa namna hii anapozidisha, matokeo yake mbele atakuja kufeli. Ndio maana nimesema unaweza ukawini katika wakati huo, lakini mbele haitaweza kusaidia. Na sababu nyingine ya kwa nini watu wanasema uongo ni kulinda taswira zao kwenye jamii. Mtu yuko tayari kwenye jamii yake kwa sababu inamuona tofauti na vile alivyo au alichofanya, kwa hiyo anajikuta anasema uongo. Hiyo ni sababu ya kwa nini mtu anasema uongo. Na sababu ya mwisho ambayo kipindi hiki cha leo tutaweza kumalizia, kwamba watu wanajiuliza sana kwamba kwa nini watu wanasema uongo. Sababu ya mwisho kabisa ni kuwafurahisha watu. Mtu anaweza akasema uongo kwa ajili ya kuwafurahisha watu, lakini kwa ujumla kati ya vitu ambavyo vinatufelisha wengi ni kusema uongo. Kwa hiyo tujitahidi kuweza kuangalia hizi ni sababu ambazo za kwa nini watu wanasema uongo. Kwa hiyo suluhu yake sasa ni kujitahidi sana kuweza kuzichanganua hizi sababu na kuziendea hasa katika hali ya positive ili tusiseme uongo. Karibu sana ndugu mtazamaji, usikose vipindi vijavyo. Ambia ndugu jamaa na marafiki tuendelee kufuatilia RVG Media popote pale ulipo. Asante sana.
Sisi ndio wale mabingwa tunaokupa utofauti katika huduma zetu zote, tukizingatia ubora kulingana na teknolojia ya kisasa. RVG Company Limited tunafanya video production ya documentary, wedding, matangazo mbalimbali ya biashara na vingine vingi. Tuna huduma ya graphics design and printing katika mabango, banners, car and office branding, business cards, Flyers, brochure, company profile, t-shirts, kofia, vikombe na kadhalika. Lakini pia tuna huduma ya web designing kwa wakati na kwa gharama nafuu mno. Ofisi zetu zipo Mbezi Beach Tankibovu, Rutherland Center jijini Dar es Salaam, au tupigie kupitia 0684 704 897. Pia tufuate Facebook na Instagram at RVG Company Limited. Pia email info@rvgcompany.com. RVG Company Limited, bringing the best to you.